Nyakach.
Gavana wa kaunti ya Marsabit Mahmud Ali aliwataka vijana wa kaskazini mwa Kenya kujitokeza kwa wingi na kujiandikisha kwa vitambulisho na kadi za kupigia kura ili washiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Akizungumza baada ya kutangaza usambazaji wa chakula cha msaada wa Ramadhan katika wadi zote za kaunti ya Marsabit, gavana huyo amempongeza Rais William Ruto kwa kushughulikia kutengwa kwa kihistoria kuhusiana na utoaji wa vitambulisho kaskazini mwa Kenya. Gavana Mahmud pia alimkosoa vikali gavana Trans Nzoia George Natembeya katika matamshi yake ya hivi majuzi, akilaani jaribio lake la kutaja jamii maalum na kutilia shaka utambulisho wao wa kitaifa, kuthibitisha kwamba jamii zote za Marsabit ni raia na halali wanaopaswa kupewa vitambulisho.
Kuna pia na asikie popote aliko ya kwamba ati alitaja jamii chache kwamba ati wakipata nafasi ya kuchukua vitambulisho ati watatoka kila sehemu na watakuwa wengi zaidi. Na mimi namueleza kwanza, he must get his facts right. He singled out the Borana community. We will mobilize our people in large numbers to ensure that that marginalization, that discrimination has finally come to an end. And thanks to His Excellency the President, and we will not waste that opportunity. We will make sure we mobilize our people. They will register in large numbers and they will be behind His Excellency the President.
Naam, tukisalia katika suala hilo hilo la iftar ni